Nimtumikie. Tulipokuwa tuko kwenye ile nyumba tunaendelea kuabudu, uwepo wa Mungu ulishuka mahali pale. Uliposhuka, kufumba na kufumbua, nikatwaliwa kwenye mwili huu na kupelekwa mwili mwingine. Watu wengi huwa wanadhani kufa au kuondoka duniani ni tukio la muda mrefu, kana kwamba wengine wanatembea. Hata mara nyingi nimekuwa nikisikia uelewa wa watu juu ya kwenda mbinguni wakiwa kwenye misiba. Unakuta mtu analia au anasema msilie sana, huyu ameanza safari saa hizi, kule anakoenda ni mbali sana, bado hajafika. Kwa hiyo mnavyolia machozi yanamzuia. Hakuna kitu kama hicho. Huo ni utoto na ni fikra ya kibinadamu. Ni kufumba na kufumbua. Umetolewa kwenye mwili huu, umeingizwa kwenye mwili mwingine. Ni kufumba. Kufumba maana yake kama unavyochezesha hilo jicho lako, unavyochezesha jicho na kulifungua, huko ni kufumba na kufumbua. Mwanadamu ulikuwa hai, haupo tena duniani, uko kwenye ulimwengu mwingine. Nilipokuwa nimetwaliwa, nikajikuta niko kwenye bonde moja kubwa sana. Lile bonde lilikuwa halina nyumba. Lile bonde kulikuwa hakuna miti, hakuna uhalisia ulioko duniani, hakuna wanyama, hakuna wanadamu. Hali ya hewa ni tofauti kabisa na iliyoko duniani nilikozoea. Nilipokuwa natazama, nikaanza kujiuliza, nimefika fikaje na huku ni wapi? Hali ya hewa ni tofauti. Nikaanza kujiuliza, nilikuwa na wenzangu ndani ya nyumba, wenzangu wako wapi? Nilijiuliza maswali mengi bila kupata majibu, maana mtu wa kunijibu alikuwa hayupo. Baadaye nikawa nimekata tamaa, nikaamua kukaa chini kwenye majani. Nikasema aliyenileta huku ndiye atakayejua namna ya kunirudisha, maana sijui nimefikaje na sijui narudije. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nimekaa chini kwenye yale majani, ndipo nikasikia nyuma yangu mtu akiniita. Yule mtu akasema, NYISAKI, inuka nifuate. Nilipogeuka kumtazama yule mtu, alikuwa ni mtu ana umbo la mwanadamu, lakini mtazamo wake ukimwangalia si mwanadamu. Alikuwa anang'ara kupita jua. Ninajua wanadamu hatuwezi kuhimili kuangalia jua kwenye mwili huu, lakini kwenye ule mwili mwingine unahimili, maana sio mwili huu tulio nao. Yule mtu alikuwa anang'ara kupita jua. Alikuwa amevikwa vazi moja refu jeupe. Lile vazi hakuna dodo awezaye kulifua chini ya jua. Amefunga mkanda kiunoni mwake mwekundu. Ana nywele ndefu zinang'ara kupindukia. Lakini nilipokuwa namtazama, hakukanyaga kwenye yale majani, alikuwa yuko hewani tu, na macho yake yalikuwa kama miale ya moto. Nilipoangalia namna hii, na ameniita kwa jina langu na kwa lugha ya Kiswahili, NYISAKI, inuka nifuate. Nikageuka, nikainuka, nikaanza kumfuata. Ni nani sijui, naelekea wapi sijui, lakini nimetii amri inayoniambia inuka nifuate. Akiwa anatangulia mbele, mimi niko nyuma yake. Tumeenda, nikaanza kusikia mungurumo unanijia kwenye masikio yangu, lakini sijui nini kinasababisha ule mungurumo utokee. Kwa kadri tunavyozidi kwenda, nikakuta mbele tunakoelekea kumefunikwa, limetanda giza zito mno, na ule mungurumo unazidi kuja kwa kasi. Ndipo nikapata hofu, nikaomba nimuulize. Nikasema, samahani, naomba niulize. Akasema uliza. Nikasema, lile giza ninaloliona na huo mungurumo ninaosikia ni kitu gani kinasababisha vikatokea? Akaniambia kwamba lile sio giza la kawaida, ila ule ni giza la moshi. Akasema ule moshi unaoona na huo mungurumo unaovisikia vinatoka sehemu ya Jehanamu watakapokwenda kutupa wanadamu waliokufa katika dhambi baada ya dunia kukunjwa kama karatasi. Niliposikia neno Jehanamu, akili yangu ikakimbia kurudi. Nikakumbuka watu walivyohubiri juu ya Jehanamu, watu walivyoimba juu ya Jehanamu, ya kwamba Jehanamu ni mahali pa mateso. Na yule mtu Mawazo yangu yakawaza haraka. Nikasema, ni nani awezaye kuiona jehanamu akiwa hai? Ni nani awezaye kupelekwa jehanamu akiwa hai? Inawezekana nimekufa. Ni nini kimeniondoa duniani nikawa sijui? Je, ni ajali au ni nini? Nikajiuliza haraka, sijui kilichoniondoa, na nikawaza inawezekana kuna mahali nilikosea, sikukaa sawa na Mungu, sasa ninapelekwa huko. Nililia kwa kilio ambacho namwomba Mungu nisije nikalia tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu unayenisikiliza, nilipokuwa wakati ule mfupi, nilikuwa na wakati mgumu usipime. Ninapozungumza hivi, nimepata shida sasa toka nilipotoka kule. Nikisikia mtu amekufa kwa ajali, ninamfikiria namna ambavyo shida ile niliipata kwa muda mfupi. Hujui nini kinakupata, lakini kufumba na kufumbua, uko kwenye nchi nyingine, uko kwenye ardhi nyingine. Hebu fikiria kama ilivyotokea kwangu, masaa dakika chache nikajiuliza kwa maumivu na kwa uchungu, lakini kwangu haikuwa ya kwenda moja kwa moja, ilikuwa ni ya kwenda na kurudi. Lakini hebu fikiri, huwa natoa mfano huu, mtu ametoka labda Njombe anaenda Dar es Salaam kufunga mali, machoni mwake anawaza biashara, kwenye mawazo yake anawaza kufunga biashara na kuuza, anawaza soko linaendaje, anawaza maisha yanaendaje. Ghafla anaondolewa kwa ajali, anajikuta yuko ulimwengu mwingine, anaulizwa uliishije duniani? Sio rahisi. Ni swali ambalo halina mbadala. Ni wakati mgumu kupindukia, ni wakati wa hatari kupindukia. Yule mtu aliponiambia hivyo, nikagundua ya kwamba inawezekana nimeondoka duniani, nimekufa, sasa nimekosea. Nikadondoka miguuni mwa yule mtu, niliomba, nililia anisamehe, lakini hakunijibu, hakuniambia chochote. Akaendelea na safari. Anapoendelea na safari, nikanyanyuka kumfuata nikiwa kwenye machozi, kwenye uchungu, kabla sijaona hilo ziwa lenyewe likoje. Mungu akupe neema unisikie na unisikie na unisikie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tulipofika sehemu, yule mtu akawa amesimama. Aliposimama na mimi nikasimama, naangalia mbele, sijui ni kitu gani. Nilikutana na bahari ya moto. Na nikisema bahari ya moto, mara nyingi mtu anaweza akapiga hesabu akafikiri ni sawa na moto wa viwandani. Wengine wananiulizaga mara nyingi, ina maana ule moto mtumishi ni kama moto wa kwenye viwanda au ni sawa na moto unaoyeyusha vyuma? Sikiliza mpendwa, nilichokiona sio moto, nilichokiona ni hasira ya Mungu. Nilichokiona sio moto. Moto tuliouona kwenye viwanda, moto tunaouona ukiyeyusha dhahabu, ni kazi ya wataalamu. Wamebuni uweje, wametafakari.
Nilikutana na wadudu walio hai. Nilipotazama wale wadudu, nilidhani ya kwamba watateketea, nilidhani ya kwamba wataangamia kutokana na ukali wa moto, lakini ninachokizungumza ni kitu cha tofauti. Ndio maana nikasema kimbia hasira ya Mungu. Nilipokuwa natazama wale wadudu, walikuwa ni warefu, urefu kama hivi, ni kama nyoka wembamba sana, hawana mkia, kwake ni vichwa, anaweza katembelea sehemu zote, na udogo wao na wembamba wao, wana meno mawili yako kama urefu kama wa biki, huku ana meno mawili, huku ana meno mawili, na alikuwa na pingili kwenye mwili wake kama pingili za mkia wa nge zilivyo, na alikuwa na rangi tofauti, rangi sehemu nyingine na rangi tofauti, ni kama amewekwa mapambo. Nilipokuwa ninamtazama wale wadudu wengi kuliko mchanga wa bahari, nikadhani kwamba watateketea, lakini ndio kwanza walikuwa hawateketei, ndio kwanza wana relax ndani ya ule moto kama samaki anavyo relax ndani ya maji. Nikaogopa, nikamuuliza yule mtu, nikasema ni wadudu gani hao? Mbona hawa wadudu moto ni mkali kiasi hichi? Mbona hawaungui wala hawateketei? Akaniambia hawa ni funza wa jehanamu, wao hawateketei wala hawafi, wamewekwa humu kwa ajili ya mateso ya watu watakaokuja kutupwa ndani ya hili ziwa. Wao hawaungui wala hawafi. Nikauliza, kwenye miili yao naona rangi mbili, zile ni rangi au ni kitu gani? Akasema zile sio rangi, isipokuwa ni sumu imehifadhiwa kwenye miili yao. Miili yao ina uwezo wa kutengeneza sumu.